Nia yao ni waseme vibaya, ila sikufunzwa kwa roho hiyo bwana. Najua mnachotaka ila sina, kwa jicho la pembe na watizama haya. 770 na same na kinyongo sina.
Mwanikalia ndende, mwanikalia mwana mwenzenu kunisengenya, mwanikalia, mwanikalia ndende, mwanikalia mwana mwenzenu kunisakama, mwanikalia.
Mwanikalia, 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 Mwanikalia. Hello, naitwa V.
Naitwa P, kwa pamoja tunaitwa Vibungo. Tuko hapa kukuletea kazi yetu na kukuelezea mikakati yetu. Kaa nasi mwanzo mpaka mwisho.
Historia yetu fupi, sisi kama Vibungo tulikutana Fire Music kwa kupitia producer wetu Mofire. Mimi kama mimi nilienda kwa kazi yangu ya music na mwenzangu P pia alikuja pale kwa kazi yake ya music, ndipo producer wetu akaona tunaweza kuungana na kutengeneza kitu, na ndio hapo tukaandika nyimbo ya Mwanikalia Ndende. Katika kuimba ile nyimbo na maazi yake ilivyo, inatakiwa imbe katika mazingira, nadhani wote mnajua ni gubu lipo kila sehemu, gubu liko mitaani, maofisini, mashuleni, yani gubu ipo kila sehemu, sio kila mtu ambaye anapenda mafanikio yako. Na ndio hapo tukaona kwa kupitia nyimbo hiyo ya Mwanikalia Ndende inaendana na jina letu Vibungo, ndio hapo tukaamua mimi na mwenzangu P tuitwe Vibungo.
Na pia tulikuwa tunahitaji hiyo vibungo pale mwanzo, kama mnasikia kwenye nyimbo vibungo. Ndio maana tukasema na hii nyimbo itaitwa Vibungo. Ndani ya hiyo nyimbo, unakumbuka vizuri Vumi?
Nakumbuka sana katika kuandika hiyo nyimbo tulikuwa tumekaa studio tumerelax nini tukitafuta mistari ya kuandika katika hiyo nyimbo, ndio tukapata kitu Mwanikalia Ndende. Najua watu wengi mnajiuliza Mwanikalia Ndende ina maana gani? Mwanikalia Ndende ina maana yule mtu ambaye amekaa uhemi, yani kila muda anafuatilia vitu vyako, anafuatilia maisha yako. Ukikaa hivi amekusema, ukikaa hivi amekusimanga. Mwanikalia Ndende. Katika kujumuisha yani unajua wengi wanaokaa mitaani kuna wale wengine wanaitwa washambenga, sijui. Sasa sisi hatukutaka tuite majina hayo kwa sababu wengi wanayatumia, tukaamua tujiite Vibungo ili ujumbe ufike rasmi katika jamii kwamba Vibungo wapo mtaani. Najua watu wengi waga mtafikiria Vibungo kwa maana nyingine, lakini sisi Vibungo jina letu tulivyolifikiria lina maana yake, si ndio Pi?
Ndio.
Yani tumemaanisha vibungo wale wadada wachanga nini, kama sisi wenyewe unavyotuona, unatuonaje? Wadogo wadogo wachanga nini, yani mziki wetu kama tulivyotamka nyimbo inavyoitwa Mwanikalia Ndende na jina la Vibungo.
Wachanga wadogo.
Vibungo, kibungo kina uchachu, Kina uchachu, basi mziki wetu sisi una uchachu wake na utamu wake, na ndio maana tukalipa jina la Vibungo.
Na uchachu. Vibungo. Vibungo tuko chini ya Fire Music. Baada ya kufanya nyimbo yetu ikasikilizwa studio, nyimbo ikaonekana iko sawa. Okay, tukafanya utaratibu wa video. Tulifanya utaratibu wa video, tukaenda kufanya Zanzibar video. Nyimbo yetu ni ya mahadhi ya kuchezeka kama mnavyoiona. Ndio maana hata kwenye video mnaona tumevaa madera kwa sababu inaendana na nyimbo yetu. Madera tumevaa, tumecheza Kiafrika zaidi tumecheza. Unakumbuka Vumi?
Nakumbuka kudhani ile nyimbo ushasikia Mwanikalia Ndende. Yani hatukutaka, unajua watu wengi wamezoea nyimbo za Uswazi, basi aende Uswazi, aende wapi? Lakini sisi tumeona nyimbo yetu ilivyo, japo ni inazungumzia mambo ya Uswazi, lakini tutaona bora tutoke nje ya mji wetu, yani twende Zanzibar tukaone yani jinsi gani, na kweli tumeenda kule, nyimbo imeonekana na mandhari nzuri, kama umetuona pale tulivyovaa madela, tunacheza, kuna sehemu tumevaa visketi kama watoto fulani hivi, yani tunaonyesha jinsi gani tulivyo vibungo, yani vibungo halisia wetu tulivyoonyesha, na nyimbo yetu ikaenda vizuri kwa kupitia usimamizi wetu wa producer wetu Mo Fire.
Cheza. Baby girls.
Yani sisi ni Vibungo, tunaongozwa na producer wetu Mo Fire.
Yani katika mlolongo wetu kuanzia safari kutoka huku mpaka tulipofikia kufanya video yetu, tulikiwa na director wetu Otieno, ndio tukatoka kitu kama kile na nyimbo yetu ndio kama ile umeiona, na mtazamaji nadhani utaendelea kuiona. Tunakukaribisha uweze kuiona nyimbo yetu.
Jana watoka kutwa, mishipa imewasimama kusema, mwaninuia kwa mabaya kwa waganga, ila nia zenu Mungu hakupanga.
This is VMix Revolution with Boy Solar.
Kuniombea mwana mwenzenu shida, kila kitu kwangu kiwe ni majanga, na sishindani na wala sijibizani na mwafulani mwenye domo la ubani.
Sisi kama Vibungo, hii ndo kazi yetu ya kwanza, tumeileta kwenu, mpokee vizuri. And tuna nyimbo nyingi, tuna kazi nyingi ambazo tumeshaziandaa, tuna kazi na nyimbo nyingi ambazo tumeshazifanya. Kwa hivyo tutazileta katika utaratibu unaotakiwa. Hivyo tumeleta nyimbo yetu hii ya kwanza, mtupokee vizuri. Tuko vizuri, tunajiamini, tuna kazi nzuri, tunaweza
Tunaweza na tuna malengo makubwa kama sisi Vibungo, hatutaki kuishia hapa hapa. Tunataka yani tuzidi kuwafurahisha mashabiki wetu. Huu ni mwanzo, tunahitaji yani kufanya vitu vingi kama alivyoongea mwenzangu Pitu na nyimbo zetu nyingine, lakini kila kitu kinaenda kwa utaratibu. Kwa hiyo nyimbo yetu ya kwanza Mwanikalia Ndende ndio inatutambulisha sisi kama Vibungo. Kwa ina maana sisi mtavyotupokea vizuri na sisi tunaahidi tutaendelea kufanya kazi zetu vizuri iwezekanavyo ili tuweze kujitengeneza, yani tuweze yani kazi yetu isiwe inafanyika ni tuseme kitanzania zaidi, yani mwisho tufike yani
kabisa. Tuvuke. Tuvuke mipaka.
tuvuke mipaka, na tuna plani nyingi za kufanya kazi na wasanii wakubwa. Kama wewe pia mwenzangu, labda unatamani tufanye kazi na nani hivi?
Tufanye kazi na Lady Jaydee.
Okay, mimi kama mimi natamani siku moja nije kufanya kazi na Shilole.
Yeah. Hey, yo, Nara. What's up, what's up? Rap, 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 rap.
Kama wasanii, kama Vibungo, tunatumia pia mitandao ya kijamii, tunapenda kusapoti pia kazi za wenzetu. Tuna akaunti yetu Instagram inaitwa Vibungo. Mimi kama mimi natumia akaunti yangu official ambayo inaitwa Vumi Shamte, na mwenzangu
Pielina Paul. Follow at Instagram Pielina Paul, Facebook Pielina Paul, Twitter Pielina Paul.
ya, tunapenda kusapoti kazi za wenzetu, na katika kuonesha jinsi gani ambavyo tunapenda kusapoti kazi za wenzetu, sisi kama Vibungo tunaomba tuwaache na ngoma hii kutoka Wasafi ambapo akiwepo Rich Mavoko pamoja na Diamond, inaitwa Kokoro.
Kolo.
Pia usisahau kusapoti kazi yetu sisi kama Vibungo kila siku inavyoendelea, kwa sababu nyie ndio mtaotufanya sisi tufike mbali. Kazi yetu ya Mwanikalia Ndende. Karibu tena siku nyingine, karibu kufuatilia kazi zetu. Sisi tunaitwa